Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Habari mtazamaji wa Wanawake TV, jina langu naitwa Regina Mchomvu. Niko hapa kukuhabarisha habari mbalimbali zinazohusiana na jamii, lakini pia zinazohusiana na mambo mbalimbali. Leo tutazungumzia ukatili, lakini kuna ukatili wa aina tofauti tofauti. Nafikiri tushaye kuelezea kuhusiana na ukatili. Leo tutazungumzia mambo ambayo yanaweza kusababisha kutokomeza ukatili kabisa, kuondokana na ukatili. Lakini jambo la kwanza ni kupaza sauti. Bado wanawake wanakutana na changamoto kubwa ya kupaza sauti kuhusiana na ukatili wa kijinsia pindi tu wanapoona kuna dalili ya ukatili. Lakini pia jambo lingine ni kuhusiana na mila potofu ambazo ziko kwenye jamii yetu zinatufanya tuendelee kuishi katika ukatili. Mila hizi zimekuwa zikichangia wanawake ama wasichana kuendelea kuishi katika ukatili. Jambo la pili, fahamu tatizo pamoja na dalili. Bado kuna wanawake wengi wanapitia changamoto ama ukatili wa kijinsia bila kufahamu tatizo ama dalili za ukatili wa kijinsia. Wanapitia ukatili wa kimitandao, lakini kifikra pamoja na kingono bila kufahamu dalili za ukatili. Lakini pia utakuta wanawake wengi kati ya wanawake asilimia 40 wanahitaji msaada kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Hivyo basi unapoona dalili ama kuona tatizo, unapaswa kutoa taarifa kwenye vyombo husika vinavyodili na mambo ya ukatili wa kijinsia. Kemea unyanyasaji wa kijinsia. Hilo ni jambo la tatu ambalo linaweza kuchangia kutokomeza ukatili wa kijinsia. Wanawake wengi wamekuwa wakipitia unyanyasaji wa kijinsia kila siku na wanaona ni jambo la kawaida. Lakini pia tujifunze kukemea ukatili wa kijinsia, uwe ni wa kimitandao, uwe ni wa kimtaani, uwe ni wa nyumbani hapo ulipo. Lakini jitahidi sana kukemea ukatili wa kijinsia. Ama wewe ukiwa ni mwanajamii au ni mwanamke au msichana unayenisikiliza hapa, jitahidi kukemea ukatili wa kijinsia popote pale ulipo. Ama nisihi wasichana ambao wanapitia ukatili, umeona dalili ama umeona kuna tatizo la ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa kijinsia, toa taarifa katika eneo husika ambalo linadili na ukatili wa kijinsia. Mtazamaji wa Wanawake TV, tumeendelezea mambo machache ambayo yanaweza kuchangia kutokomeza ukatili wa kijinsia, na mambo haya yako mengi tu. Leo tumeelezea kwa uchache kuhusiana na mambo haya ambayo yanaweza kuchangia kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na wasichana. Lakini pia wewe mwanamke ama wewe binti ambaye unapitia unyanyasaji ama ukatili ukiwa maeneo ya nyumbani, jitahidi sana kutoa taarifa, na pindi tu unapoona dalili yako maeneo ambayo unatakiwa kutoa taarifa ama kupaza sauti. Tujitahidi kupaza sauti na kuzungumza kuhusiana na ukatili. Lakini pia wako wa mama ambao wanaona aibu kuzungumza na watoto wao kuhusiana na ukatili ambao wanapitia wale mabinti. Mama, iwe mama iwe baba, jitahidi sana kuzungumza na mtoto wako ama kumweka karibu ili uweze kujua tu kama kuna dalili yoyote ya ukatili wa kijinsia. Jina langu naitwa Regina Mchomvu. Usisahau kufuatilia Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Wanawake TV, kimbilio la wanawake.